Historia ya klabu ya Yanga inaanzia tangu enzi za miaka ya 1910. Ingawaje historia kamili ilianza kuandikwa mwaka 1935. Klabu hii ilitokana na desturi ya vijana wa Dar es Salaam waliokuwa wakikutana katika viwanja vya Jangwani kufanya mazoezi na baada ya muda wakaamua kuunda timu yao ijulikanayo kwa jina la Jangwani Boys. Ndani ya kipindi kifupi timu hiyo iliteka hisia za wengi waliojitokeza kujiandikisha na wanachama wa klabu hiyo. Miongoni mwao waliovutiwa na wanachama wa klabu hiyo ni Tabu Mangala, na ilipofika mwaka 1926 walifanya mkutano wa kwanza katika eneo ambalo hivi sasa kuna shule ya sekondari ya Tambaza. Miongoni mwa yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni kuboresha timu hiyo ambayo wachezaji wake wengi walikuwa wafanyakazi wa bandarini na mashabiki wake wengi walikuwa wabeba mizigo bandarini. Baada ya mkutano huo, timu ilibadilishwa jina na kuwa Navigation. Ilitokea kuwa moto wa kuotea mbali katika timu za Waafrika enzi hizo, klabu ya Uhuru wa Tanganyika. Timu kama Kisutu, Kitumbini, Gerezani na Mtendeni zilikuwa hazifui dafu kwa wana wa Jangwani wakati huo. Ikiwa inatamba kwa jina la Navigation, wanachama na mashabiki wa timu hiyo walikuwa wanatembea kifua mbele na kuwatambia wapinzani wao kwamba katika kipindi hicho wao ndio zaidi. Kwa sababu Italia ilikuwa inatamba kwenye ulimwengu wa soka wakati huo, wanachama wa timu hiyo nao waliamua kubadilisha jina timu hiyo na kuiita Italiana. Italiana FC ilipata mafanikio ya haraka na haikushangaza, ilipanda ligi daraja la pili kanda ya Dar es Salaam. Mwanzoni mwa miaka ya 1930, Italiana waliamua kuachana na jina lao mapema kabla ya kuingia kwenye ligi hiyo, hivyo wakaanza kujiita New Youngs. Kila ilipofika ikabadilishwa jina, ilikuwa ikifanya vitu vipya, kwani wakiwa na jina la New Youngs waliweza kutwaa kombe la Kashum lililoshirikisha timu mbalimbali za Dar es Salaam. Mwaka 1935 uwezo wa klabu ulishuka sana, kusababisha wanachama kutofautiana na kuleta migogoro katika klabu. Na mwaka 1936 utendaji na uwezo wa klabu ulishuka zaidi na kusababisha mgogoro mkubwa wa wanachama ambao ulisababisha baadhi ya wanachama kujiengua na kuanzisha klabu nyingine. Wanachama walioasi klabu waliunda klabu ijulikanalo kwa jina la Queens FC ambayo baadaye ilibadilishwa jina na kuitwa Sunderland ambayo kwa sasa inajulikana kama Simba. Baada ya mgawanyiko, wanachama waliobaki walifanyia marekebisho klabu yaliyopelekea kubadilisha jina kutoka New Young to Young Africans. Mashabiki wengi walishindwa kutamka jina la Youngs kwa ufasaha ambao ilipelekea kuzaliwa kwa jina la Yanga. Yanga kama timu ya wananchi ilileta hamasa sana katika nchi na kuisaidia kuunganisha wananchi kipindi cha kupigania uhuru wa nchi. Yanga imekuwa na mafanikio makubwa sana tangu kuanzishwa kwake na inajulikana kama timu bora Tanzania.